Baada ya kutoka kuwa kule, nikawa nimeanza kuitwa na Mungu, ndio nikawa natafuta Mungu, nikaanza kutafuta Mungu kama inavyosema Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 29 kwamba mwapo katika mashaka, mtakapotafuta kwa nguvu zenu zote na kwa roho yenu yote na kwa mioyo yenu yote mtanipata. Kwa hiyo nilianza kutoka kawa huko nikiwa nasali Romani na hangaika kwenye makanisa, kaenda Wakobe, mara kaenda huku, mara kaenda si Vingunguti kwenye makanisa huko, kipindi hapo nikihangaika kutafuta Mungu uso wake. Lakini bado nilikuwa nikienda sehemu siwezi kukaa sehemu. Nikaa nikisali kama mwezi, nasikia naambiwa toka. Nazunguka nazunguka natafuta Mungu. Lakini baadaye ilibidi niombe uhamisho kwamba babake alikuwa naambiwa najisikia kuanzisha kama huduma hivi. Pale nyumbani kwangu makumbusho, nikaanza kama kutia kama maombi. Wakawa wanakuja watu kama watano wangapi tunaomba. Lakini baadaye nikajiona nilivyokuwa kama Paulo alivyosema katika Matendo ya Mitume 22, ukisoma anasema alipokuwa Mungu amemtokea, hata Matendo ya Mitume sura ya 9 alisema watu hatamkubali kwa sababu anajua historia zake za nyuma. Ndio maana Mungu akamtuma aende Makedonia na kuendelea kuhubiri Injili. Kwa hiyo mimi nilimwomba Mungu kwamba kwa sababu mimi hapa najulikana sana, nilikuwa nafanya biashara ya magari na mtu wa starehe kama nilivyokuambia ni. Kwa hiyo nikaomba Mungu anipe kibali cha kutoka kule kwenda wilaya mkoa mwingine. Kwa hiyo ndio maana nilivyoomba uhamisho serikalini wa kuja Bukoba au Mwanza, watu waliona nimechanganyikiwa, ndugu waliniitisha vikao, wakaniketisha pale kwamba watu wanaomba uhamisho kuja Dar es Salaam, mimi naomba uhamisho kutoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam
Kwa kweli ilileta changamoto mwaka 2013.
na 13.
Watu iliwachanganya sana, wakaniitisha vikao, wakanijadili, nikamwambia no, mimi nimeitwa na Mungu na naambiwa niende mkoa mwingine. Kwa hiyo watu waliona kidogo zimefyatuka. Kawaida Biblia inasema hata Yesu alipoanza huduma, ukisoma Biblia katika Marko sura 3, ndugu zake walienda kumfunga kamba kwamba amechanganyikiwa. Kwa hiyo ibidi mimi nitii sauti ya Mungu nije. Bahati nzuri ikatokea barua mbili ambayo sio kawaida kiserikalini, niende Bukoba au nije Mwanza. Nikaja Bukoba na nishukuru sana serikali iliyokuwepo ilinipa na hela yangu, ambayo sio kawaida kwa mtumishi kulipa anapoomba uhamisho mwenyewe, ijapokuwa nilikuwa na vigezo vya serikali kunisikiliza. Kitendo cha kuja Mwanza nilifikia Ilemela.
Sawa sawa.
Na hata hivyo sababu bila kufikia Ilemela umesema kutaka kujua ni kama nilivyokuwa mtu wa taifa. Mimi nilalaga Fry Park pale hotelini na kunywa na gari yangu.
Sawa sawa.
Nilikuja mizigo nikalala pale, baadaye nikabeba mizigo kaenda Ilemela. Nilipoenda kupanga nilikuwa nimeshakuja kupanga nyumba pale na mizigo nikatoka Ilemela. Sasa kitendo cha kuwa Ilemela nilianza kuwa na sali, naendelea kusoma Biblia, kusali kama Mungu anavyonielekeza. Naamka saa 9 usiku na sali, naweza kuamka saa 8 nikakesha huku nafunga. Lakini pamoja na hayo bado Mungu alikuwa amenipa neema. Mpera huu ukaendelea. Baada ya nyumba kuisha ndio nikahamia hapa sasa familia yangu.
Sawa sawa.
Sasa kwa kuhamia na familia, ibada ikaendelea kwenye mpera. Ndio tukaanza kuja mmoja baada ya mwingine baada ya kusikia maajabu ya Mungu anayotenda.
Kupitia bado unafanya kazi.
Nafanya kazi bado. Sasa point yangu ni kwamba kitendo cha kuja hapa kuanza kutoa huduma kwa kwanza hapa, baadaye usiku ikawa na ibada narudi ndani, tunaposali kama familia na hapa tunaendelea. Kwa hiyo nikawa na watu kama 3 4, watu wanaanza kusikia taarifa wanakuja. Kwa hiyo kipindi kanisa nani huduma inaanza, ndio ikatokea kwamba ndani nina mtoto wangu ambaye anaitwa Lina. Lina saizi yuko shule inaitwa Mavuno Karagwe. Ndio alikuwa mwanakwaya wa kwanza. Kwa hiyo wakija watu watatu wanne, Lina anakuwa yeye ndio mwanakwaya ambaye aliendelea kutoa huduma ya kwaya mpaka Fry Park na mpaka kanisa hili kubwa. Na nafikiri wewe ni shahidi na uliokuja nao, mikono yangu ikiinuka unaona maajabu yanatendeka, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Ndio nikaona mikono yangu inakaa juu, ilikaa kama nusu saa bila kushuka, nisiweze kuishusha. Nilikuwa nimelala kama saa 9. Ndio kaambiwa kafungue kanisa ulite kanisa la Mtume Paulo. Sasa mimi nikawa na dini zote, kwamba dini zote makanisa mengi yatakuja, Wahindi, Waarabu, Waganga, Waislamu, Wapagani watakuja kusujudu miguuni kwako. Kwa kweli ilikuwa kama kitu kichekesho. Mimi sasa nikajiuliza kanisa mimi wapi na wapi? Wala tanzaje? Mimi mwenyewe hayo mambo wapi na wapi? Ijapokuwa baba yangu ndiye alikuwa katekista wa kwanza wa Roma ni miaka hiyo, na babu ndio padri wa kwanza mwa Afrika na miongoni mwa mapadri watatu mwaka 1917. Mungu akaniambia nenda kaanzisha kanisa. Hilo kanisa utakaloanzisha utaliita kanisa la Mtume Paulo kama nilivyokuambia, na halitatangazwa popote. Usitangaze kwenye redio, wala kwenye TV wala usiandike bango popote pale.
Popote pale.
Mimi nikuonyeshe kwamba nimekuita, nitalikuza mwenyewe. Na usimsumbue atakayekuja. Walio wangu watanabatana na wewe, wasio wangu wataondoka, na wewe hutawarudia wao, bali wao watakurudia, kama Yeremia 15 kuanzia mstari wa 19. Akasema watakao kuwa kwangu wataandamana na wewe. Wengi watakuja, wataona, wataondoka, na wengi watakuja, watasujudu.
Umesema kanisa ndo lilianzia hapa, ulianza kusoma Biblia hapa na baada ya hapo ukaenda ndani na umetuahidi kwamba utatufikisha, utatupitisha ndani tukaangalie madhabahu ya ndani.
Tukaenda tukaona. Hii ni sehemu takatifu ambapo tunapiga magoti kuomba, na kanisa ndipo lilipokuwa mara ya pili sasa hapa.
Amen. Amen. Baada ya kutoka pale kwenye mpera.
Baada ya kutoka kwenye mpera, kanisa likaja hapa. Na watu wengi wanaokuja nyumbani kwa Mungu kuleta chochote, shukurani, labda chakula kwa nyumba ya mtu wa Mungu, hupenda kuweka hapa.
Sawa sawa.
Na wakaomba, na wengi wakiweka hapa, wengine wataona wanapata huduma, wengine wanatapika, wengine nini. Kwa hiyo madhabahu hii ilikuwa na ndio tuseme ya kwanza.
Kwanza.
Tuko pamoja mpaka hapo.
Amina, tuko pamoja mpaka
Ndio ikawa changamoto, watu wengi wakawa wanasema itakuwaje ya dini zote. Mungu hakulenga chini. Alisema watu makabila mengi yatakusanyika. Lakini kusema kanisa la Mtume Paulo dini zote, alikuwa anamaanisha kwamba kanisa hili litakuwa lina power, lina uweza, alafu halitajibagua na kanisa lingine. Kwa mfano kama unaona kama saizi kanisa la Mtume Paulo linaimba nyimbo za kila kanisa.
kila leo.
Iwe ni wimbo wa Romani, iwe ni wimbo wa KKT, uwe ni wimbo wa Walokole, uwe ni wimbo kwa sababu wa Sabato, ili mradi Mungu anamtaja Kristo, kumtukuza Kristo.
Sabato Kwa hiyo nyimbo kama zinamtukuza Mungu.
Kama nyimbo za msifu Mungu, Mungu ananiambia hazina haja ya kubagua huu wimbo ni wa Romani, huu ni wimbo wa KKT, huu ni wimbo sisi wa kwetu wa Walokole, huu ni wa Sabato. Hiyo ni kama ukisoma Wakorintho wa kwanza sura 3 utaiona hayo maneno, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika?
Hajagawanyika.
Sasa kama kwa hiyo haikuwepo haja ya ndio Mungu akaniambia nyimbo zote watatukuza. Lakini salamu mama itakuwa ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Imani.
Na Yesu kwanza, dini baadaye. Kwa sababu akasema hivi vyote ni dini. Yesu ndio njia, kweli na uzima. Nikafunuliwa. Kwanza mimi kabla sijaanza nilikuwa namwambia Mungu, baba yangu wa kiroho ni nani atakayekuwa ananiongoza? Ndiye nimelala nikaona picha ya TB Joshua. Ikiniambia huyo ndio baba yako wa kiroho. Na siku mimi naanza kuombea kwa sababu kiangalia kazi ninazofanya, mimi sienda chuo cha nimeenda chuo cha kusoma Biblia. Sienda chuo cha kutenda kazi za maajabu hizi. Kwa hiyo aliyekuja kunielekeza kwamba kwa unafanya hivi alikuwa TB Joshua katika maono.
Amina.
Kwa hiyo kanisa ndio likahamia pale ndani ya siku 4 nikampisha yule mzee, na watu bahati mbaya waliotegemea kabaki pale, nikawaambia kama kweli nimeitwa na Mungu na wamenitoa kwa fedha ya Mungu awasamehe, lakini hasira ya Mungu mwanadamu hawezi kuzuia. Ni kama kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura 25 utaona na habari Daudi alimsamehe, lakini Mungu alimuua kwa kumdharau mtu wa Mungu.
Kwa kumdharau mtu wa Mungu.
Kwa hiyo hata mimi baada ya kutoka lile kanisa, ile sehemu ilisambaratika, na nafikiri kama wanaume wengi zaidi ya wazee watano au wanne, na wamenipa miaka 8.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ndio nikaja kuhamia. Kama Mtume Paulo, ujue nimekwambia halichangishi kila muumini atoe hiki. Na haina sheria kwamba kila muumini alete mti, alete mawe, alete tofali, au aingie mitaani achangishe, au achukue fomu azunguke kwa watu mitaani, au kwa kila muumini.
Sawa.
Ni kila anayeguswa, ndio msingi wa kanisa la Mtume Paulo.
Msingi wa kanisa.
Anayeguswa atoe, anayegusa apanue, lakini kwa kuomba kibali kwa mtu wa Mungu.
Kipindi huduma imeanza baada ya watu kuwa wamehamia ndani, kama nilivyotanguliza mwanzo, huduma haikuwa rahisi. Manake watu walikuwa wanakaa kwenye nyumba, kwenye makochi kama hivi, wanatapakaa nyumba nzima. Kwa kweli, kwa upande mwingine kibinadamu ilikuwa inaleta hata makwazo wakati mwingine mpaka vyumbani. Lakini haikuwa rahisi pia mtume kukubaliana na haya mawazo. Lakini niliendelea kumsihi Mwenyezi Mungu, ndipo alipotokea mtu mmoja, siku hiyo sikuwepo mimi, sijui ni nani, akaongea na mtume, akawa mtume akamwonyesha sehemu ya kujenga, akasema hapana, hapa utaleta sasa ugomvi na familia. Ndio akashtuka. Ndio kuanzia hapo sasa wakapata wazo la
Na kodi eneo.
kodi eneo.
Mimi sababu niliyopewa nimekuambia ni Emmanuel na Yesu kwanza. Ninaposema Yesu kwanza, nyumba baadaye, era baadaye, ufahari wa dunia baadaye. Kwa hiyo mimi niko Mnaposema Yesu, Yesu mimi sijawahi kumuona kwa macho yangu, ni watu wake ndio Yesu, kondoo zake. Kwa hiyo mimi kubomoa hii nyumba kajenga kanisa nilikuwa mpaka hata leo unaona kitu cha kawaida, ili watu kondoo wa Bwana wapate malisho, pate zizi la kujihifadhi. Kwa hiyo sikuwa na hela ya kununua kiwanja na watu wanazidi kuongezeka. Sasa nyumba hii haizidi Bwana thamani ya Yesu aliyenifia msalabani. Kwa hiyo niliona kwamba ni ya heri, ndio maana nakwambia nitamtumikia Mungu na mali zangu na vitu vyangu. Kwa hiyo mimi hii eneo mama yangu pole, lakini kwa kuwa mimi ndio niliitwa, Mungu alitaka labda kunionyesha kwamba je, hili ni eneo nililo nalo au hili ni nyumba ya matofali na yathamini au nathamini Mungu. Na ndio maana unaona kwamba nilipokubali kwamba niko tayari kubomoa hapa kujenga nyumba ya Mungu, Mungu akanipa fly park. Kwa hiyo Mungu alitaka labda kuangalia moyo wangu kwamba nathamini ile nyumba, maanake Mungu anaangalia ile point. Anasema katika Yohana 14 mstari wa 26 anasema nami nitamuomba Baba, naye anasema huyo Roho wa Mungu atawafundisha, atawakumbusha na kuwapasha habari zijazo. Sasa yule huyo hata Yohana 14 mstari wa 16 anasema nami nitamuomba Baba na atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndio Roho wa kweli. Sasa Roho wa Mungu kazi yake ni kumbadilisha mtu tabia, mwenendo, sura. Ndio maana ukijiona hapo, ukijiangalia ulipokuwa la saba na leo huwezi unajibu kama ndio wewe. Sasa watu walio na Roho wa Mungu ndani mwake, Mungu anawapeleka anavyotaka, sio anavyotaka wao.